Shughuli zinazofanyika na vituo vyetu vya Highland. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu, na sisi tunawaahidi kwamba hatutawaangusha katika kuhakikisha kwamba tunakitoa kile ambacho mnategemea kwamba watoto wenu watavipata au watakipata katika vituo vyetu. Lakini uongozi wa Highland pia tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutawashukuru wakuu wa shule mbalimbali zinazotuzunguka ikiwemo shule ya msingi Magegere, shule ya msingi Ushindi, lakini pia na shule ya msingi Lyamkena, Serenga English Medium na Sigrid. Watu hawa wamekuwa ni watu ambao wanatupa ushauri na wanatushika mkono kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao tunao kwenye vituo vyetu basi wanakipata kile ambacho wanatakiwa kukipata kwenye kulingana na miongozo na mitaala ya serikali zetu. Lakini nikizungumzia kwa upekee hawa Serenga English Medium wamekuwa ni watu ambao wanatuunga mkono. Nafikiri kwa ukubwa wa shule hii ya Serenga pamoja na Sigrid, isingekuwa rahisi sana wao kuungana na sisi au kushirikiana na sisi kama taaluma inayotolewa na Highland ingekuwa ni ya kawaida tu. Wamekuwa ni watu ambao wanashirikiana na sisi kwenye masuala ya mitihani. Tumekuwa na mitihani ya mara kwa mara, tunashirikiana yani sisi vituo vyetu vya Highland, vituo ambavyo vinachukua jamii nzima wenye uchumi wa hali ya chini, wamekuwa wakitushika sisi kuhakikisha kwamba tunakwenda, yani kutukaribisha kwenye kushindana katika mitihani na kadhalika. Pia wenzetu Sigrid hawajawa wachoyo katika hilo. Tumeshindana na hawa watoto wanaohitimu leo, wamefanyishwa mitihani ya kutosha ambayo tumekuwa tukishindanishwa pamoja na watoto wa level hii kwenye shule zao. Huo ni upendo mkubwa, lakini sio tu upendo, nafikiri pia ni imani kubwa ambayo wanayo kuhusu sisi, kuhusu vituo vya Highland. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, wadau pamoja na hao wote ambao mpo hapa, niwahakikishieni kwamba kuchagua Highland kitaaluma hamjakosea, ni sehemu sahihi, na kama wenzetu hao wenye hizi shule kubwa wameweza kuona hayo, nyinyi hamkukosea. Tunawashukuru katika hilo. Na pia tushukuru uongozi wa shule zote za msingi na sekondari zinazotuzunguka. Sasa nizungumzie kwa kifupi tu malengo ya uanzishwaji wa vituo hivi hususan kwetu sisi Highland. Kwanza, mpango wa kwanza mpaka tukaamua kuanzisha hivi vituo ilikuwa ni kuhakikisha tunasaidia serikali katika kupunguza au kama sio kutokomeza kabisa uzurulaji wa watoto, lakini pia kupunguza vitendo hatarishi ikiwemo ubakaji na mambo mbalimbali ambayo yangeweza kuwakuta hawa watoto kama wangekuwa huko mitaani. Kwa hiyo kwa kuona hilo, tukaona sisi kama sekta binafsi tunayo nafasi pia ya kuanzisha vituo hivi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitawasaidia wazazi hawa ambao kwa kiasi kikubwa mpo hapa, wakati nyinyi mpo katika utafutaji shughuli zenu za kiuchumi, basi watoto wenu wawe katika mazingira safi na salama kwa ajili ya malezi. Lakini pia bado tukaona lengo jingine ikawa ni kwamba kwa kuwa tunahudumia jamii ambayo ina kipato cha chini, na ndio maana hata sisi vituo vyetu ada zetu ni pungufu sana, ni za kawaida ambazo zinaendana na jamii ambayo inatuzunguka. Tukaona bado kuna haja. Lengo lingine ikawa ni lazima tushirikiane na shule kubwa ambao wenzetu ni kama jicho au ni mfano wa shule nyingi ambazo zinazunguka kwenye halmashauri yetu ya mji Makambako, katika kuhakikisha vile ambavyo au kile ambacho tunakifanya basi kiendane na kasi ya hao wenzetu ambao ni ndoto ya kila mzazi hapa kutamani kupeleka kwenye shule zao. Kwa hiyo hilo jambo limefanyika na nafikiri nimelizungumzia hapa, wazazi mmesikia na mmeona, wengi ni mashuhuda wa hilo, kwa sababu kila hilo linafanyika mmekuwa mkishuhudia. Jambo jingine ilikuwa ni kuona watoto kwamba katika kipindi chote ambacho tunaendesha hizi shughuli au hizi huduma za malezi ya watoto wadogo, basi tuweze kuitembelea pia jamii yetu inayotuzunguka kwa kuwaona watoto na watu wenye uhitaji. Na hili tumelifanya mwaka huu kwa kuona watoto yatima pale Ikelu. Tumefanya hivyo kwa sababu sisi pia ni sehemu ya jamii na wale tunaokwenda kuona pia ni wahitaji. Hawa watoto tunaowalea vituoni kwetu pia ni wahitaji, ndio maana wanahitaji msaada kwa kiasi kikubwa, msaada wa malezi kutoka kwetu sisi. Sasa tukaona lazima tuwaone na wale ambao hawajatufikia sisi, wapo katika mazingira magumu. Tumeweza kutoa misaada katika shule mbalimbali katika kituo hicho cha Irunda pale Ikelu tulitoa misaada kwa kushirikiana pamoja na ofisi ya halmashauri ya mji, lakini pia pamoja na wazazi na wadau mbalimbali ambao walitusaidia kutangaza hii project zikiwemo media mbalimbali.
Jambo letu jingine ilikuwa ni kuhakikisha watoto hawa hatuishii kuwapa malezi peke yake. Hapa nimezungumzia sana swala la malezi, ila pia tukaona kuna haja ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapokuwepo kwenye vituo vyetu hivi ambavyo vinatambulika kama vituo vya malezi, lazima pia tuwape na elimu. Elimu tumewapa watoto hawa hapo walipo leo hii wanaweza kusoma. Mmeona watoto wanasoma risala, wamesoma mpaka Biblia. Haya ni mambo ya kujivunia sana, na ni jambo ambalo mzazi sasa unatakiwa kujipa pongezi kwa kutuchagua sisi, kwa sababu sio kila mtoto wa kila anakosoma anaweza akapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Wengine wanajikita tu katika malezi ya watoto kama ulivyo msingi wa vituo vyenyewe, lakini sisi tumevuka hatua moja nyingine mbele zaidi kuhakikisha kwamba licha ya kwamba wanalelewa, lakini pia tunawapa na elimu ambayo itawasaidia huko wanapokwenda kujiunga na darasa la kwanza. Nizungumzie kidogo kwa upande wa tuisheni. Hapa nilikuwa nazungumzia watoto hao wa chekechea na awali. Upande wa tuisheni pia tumehakikisha kwamba baada ya kuona kwamba kwenye hii mitaa ambapo tumefungua huduma zetu pia kuna watoto au kuna haja ya kuweka pia na huduma ya elimu ya kuwasaidia hawa watoto pindi wanapotoka shuleni, na jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linasaidia pia kutokomeza na kupunguza uzururaji wa watoto, lakini pia kufanya elimu zao au taaluma zao wanazopata mashuleni ziendelee kuimarika zaidi na zaidi. Na maanisha nini hapa? Ni kwamba hawa watoto inapofika labda pengine muda wa saa 10 wanatawanyika mashuleni kwao, wanakuwa na muda wa masaa karibia matatu mtaani. Hayo masaa matatu ni mengi sana ikiwa mtoto tutamwacha kazurura. Tukaona kuna haja ya sisi kuanzisha pia hizi huduma za tuisheni ambazo tulianzisha kwa namna ya kawaida tukijua itakuwa ni kawaida, lakini uungwaji mkono na nyinyi wanajamii umekuwa ni mkubwa sana tofauti na tulivyotegemea. Watoto tunao wengi hapo. Hiki ni kitu ambacho sisi hatukutarajia. Tulianza tu kama jambo la kawaida, tukichukulia tu kawaida, lakini nadhani mmesikia risala hapo, watoto wa pre-form 1 wapo 150. Watoto wa tuisheni, vituo vya Highland vimekuwa mkombozi mkubwa sana kwenye taaluma zao huko mashuleni. Hili ni jambo ambalo sisi kama Highland tunajivunia sana na tunawapongeza sana nyinyi wazazi ambao pia mmekuwa mkitupongeza sisi kwa juhudi kubwa ambazo tunazifanya kwenye vituo vyetu. Tumeshuhudia watoto hapo wakizungumza Kiingereza. Hivi vitu tusivichukulie kawaida, sio kila kituo kinafanya hiki kinachofanyika na Highland. Kwa hiyo kuna wakati fulani nasema hivyo kwa sababu hata ng'ombe wakati fulani huwa hawezi kuona umuhimu wa mkia mpaka pale ukishakatika. Na wakumbusha tu kwamba hiki mlichokiona kwa watoto wa shule ya msingi walikuwepo hapa darasa la 3, la 4, lakini pia na pre-form 1 wamezungumza Kiingereza. Vingereza hivi ndugu zangu, kwa sehemu kubwa vinapatikana kwenye shule ambazo wanafunzi wetu ambazo wanafundisha kwa mtaala wa Kiingereza. Lakini kwa muda mfupi ambao nyinyi mmetuamini sisi Highland, watoto wenu wameshakuwa wazungu. Hebu tujipigieni makofi kwanza tafadhali. Lazima tukumbushane, tusisahau hivi vitu havipatikani kila sehemu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuchukua maamuzi ya kuwaleta watoto wenu kwenye vituo vyetu. Tumeweza kuwasaidia, wanafanya vizuri mashuleni kwao, wakuu wa shule zao wanatupongeza sana kwa hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, nitoe wito kwa nyinyi pia wenye watoto wengine wa tuisheni, tuleteni. Msimu huu saizi ni wa likizo, mwezi mmoja ni mkubwa sana. Tumieni nafasi hii ya uwepo wa vituo vya Highland kuwaleta watoto wetu kwenye vituo vyetu ili kwamba waweze kupata elimu, lakini pia na malezi kwa muda ambao wewe mzazi utakuwa katika shughuli za utafutaji mali huko masokoni na kadhalika, pamoja na mashambani. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba Highland tunajivunia kuona tumetengeneza ajira kwa vijana wenzetu, vijana kama sisi. Walimu tunao hapo. Kwa hiyo kwanza tunaipongeza serikali ambayo iliruhusu uanzishwaji wa vituo hivi, na tunaipongeza kwa sababu inatambua uwepo wa vituo hivi. Uwepo wa vituo hivi tunaweza tukauchukulia kwa namna ya kawaida, lakini serikali imesaidia kwa sababu hawa mamadamu au walimu wetu na walezi ambao umewaona hapo wakiwaandaa watoto, kwao pia ni ajira, ni fursa ya uwepo wa hivi vituo. Kwa hiyo tunajivunia sana kuona tumeajiri zaidi ya vijana wenzetu ambao ni walimu zaidi ya 14 kwenye vituo vyetu vya Highland. Hili ni jambo la kujivunia na tunashukuru sana. Na mwisho kabisa, ndugu zanguni, nisiwapotezeni muda. Ninayo mengi ya kuweza kuzungumza, lakini swala la elimu mimi naamini kwamba halihitaji maneno mengi mdomoni. Maneno mengi au uthibitisho wa kujitangaza kwa taaluma ya shule yoyote ni matokeo ya mwanafunzi husika.
ambayo naamini mnayo hapo mlipo. Nimalize tu kwa kusema namshukuru sana mgeni rasmi kwanza kwa